Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection. Naitwa Witness Flavin, Malkia Soka. Nipo na Alois Michael na tunakuletea leo yote ya kimichezo. Karibu sana, tunapatikana Mbezi Beach, Shamo Tower, floor nambari 2, ndipo ambapo ofisi za Dozen Selection zipo zikiwa zimeshiba habari zote za kimichezo. Bwana, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, lakini pia story ni nyingi kuhusiana na mlinzi wa klabu ya Manchester United Harry Maguire ambaye ni mzaliwa wa England. Mara tu baada ya juzi pia kujifunga goli katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Scotland, alipewa ligi dakika 66 na kujifunga goli ambapo ilipelekea England kumaliza mchezo kwa ushindi wa goli 3-1. Yako mengi yalizuka, lakini kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Southgate naye alizungumza kumtetea Harry Maguire kulingana na tuhuma ambazo zinamkabili mara nyingi, akinyanyasika, akisemwa vibaya na wachambuzi, lakini pia amekuwa na mwendelezo huo katika klabu ya Manchester United. Bwana Mwamba amefunguka na kuzungumza mengi, anataka apambanie nafasi yake. Kivipi? Tuzungumze hapa. Harry Maguire amesema anataka apambanie nafasi yake katika klabu ya Manchester United, kwamba katika Premier League ya msimu huu hapa amekuwa na wiki 4 ambazo ni ngumu, ambazo tayari Premier tumeona imechezwa kwa mechi tatu, tuseme almost 3 au 4 hivi ambazo zimechezwa. Maguire amesema kwake imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na kwamba hapati nafasi ya kucheza, Ten Hag hampi nafasi. Kwa hiyo yeye anataka afanye mazoezi kuhakikisha kwamba anapambania nafasi apate kucheza, lakini pia aweze kuonesha thamani yake ndani ya kikosi cha Manchester United. Nadhani imekaaje labda. Inawezekana.
Yaani kwanza mi nacheka kwa sababu gani? Mchezaji anavyosema kwamba alikuwa na wiki ambazo ni ngumu kwake. Hiyo inamaanisha nini? Unajua siku zote kama unakuwa na performance ambayo ni mbovu kwenye kiwanja cha mazoezi, binafsi siwezi kwangu mimi binafsi siwezi kumshawishi kocha yoyote.
Yeah. Amecheza tu mechi moja dhidi ya Arsenal.
Najua amecheza mechi moja na tunajua kabisa United kwa sasa ina mapungufu kwenye eneo la backline, unaona.
Yeah.
Replacement imezidi kukosekana mpaka imefikia hatua sasa wanaanza kuchukua wale wachezaji ambao washawahi kupita. Mtu kama John Evans ambaye tunajua alipita United wakati pia wa Babu, unaona. Lakini kwa sasa tena amerudi kikosini baada ya kuona kidogo performance inavutia, kwa sababu pia tunajua United ilikuwa kidogo kama ina utata utata hapa kwenye masuala ya usajili, yani ni kama alikuwa anatoa mzigo mdogo kosa, na jinsi ambavyo siku zinaenda ni kama ile brand ya United inazidi kushuka thamani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Yani kuna baadhi hata wachezaji ukiwaambia mtu fulani labda anataka kwenda United, lakini akianza kuona ile situation ya ile timu yani anaanza kujifikiria nikienda hapa na mimi naweza nikajishusha nini?
Brand, yeah.
Nikajishusha brand. Unaona, Maguire ametoka Leicester, alikuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri na kule alikuwa anamuita greatest.
Yeah.
Yani alikuwa ni mtu ambaye ni
Na alikuwa ni most expensive defender in the world.
yes, kwa kipindi kile Leicester City ambapo alikuwa anachukua ubingwa pia alikuwa ni mchezaji ambaye yani kwa wale wachezaji ambao wa Leicester tukisema ma key player basi huwezi kumkosa mtu kama Harry Maguire. Lakini amekuja Manchester United, kuna baadhi ya mechi, yani tunasema match to match, kuna mechi ambazo alikuwa ana perform vizuri, lakini baadaye hapo sasa tunaona imekuwa too much. Sasa amekuwa na
Sawa. Tuachie hapo. Sisi ambapo tunamzungumzia Maguire siku ya leo, tunataka tufahamu kwamba ni kitu gani hasa pengine kinamsumbua Harry Maguire mpaka kuwa na mwendelezo ambao sio mzuri kwa kipindi kirefu. Labda saikolojia au ni tuseme ameshachoka kucheza ama kitu gani? Tumeona mechi nyingi sana Maguire amekuwa akilalamikiwa. Pengine ni kitu gani ambacho kinamsumbua sana?
yani kwangu mimi binafsi, yani kwa tatizo ambalo mimi naliona kama mimi, siwezi kusema direct kwamba sijui ni umri. Maguire bado ni mchezaji ambaye yani tuseme age yake bado inamruhusu kuendelea kucheza mpira. Mimi kwangu mimi nahisi labda ni saikolojia. Maana unajua siku zote kama ukiwa unacheza uwanjani, alafu mwisho wa siku sasa ikawa inatokea ile tatizo linakuwa too much, basi hata mchezaji yeye mwenyewe inakuwa inamuathiri kisaikolojia kutokana na amekuwa sasa na yeye akiwa anajiona nini dhaifu. Na mifano pia ipo mingi tu, labda nichukulie kwa Tanzania hapa kuna kipindi mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto alipopata matatizo, unaona aliingia kwenye ile high performance wakati anakuja Dar es Salaam Young Africans, akatokea Coastal Union, lakini wakati anafiwa, anapata matatizo, alifiwa na mkewe pamoja na mtoto.
Yeah.
Unaona kuna kiwango yani kama kuna muda kiwango kilipungua, alafu na ukiona muda huo kwenye timu kuna wachezaji ambao walikuwa wana perform vizuri sana.
Watu kama akina Dickson Job, akina Ibra Bacca, unaona. Kwa lakini baadaye alikaa na walimu wa fitness, unaona, na walimu ambao pia wanakuwa wanatengeneza wachezaji kimentality, kiakili tunasemea. Unaona, alipokaa na wale walimu sasa ambao tunasema, yani unajua ni muhimu sana, ndio maana unakuta kwenye timu kunakuwa na viongozi mbalimbali ambao kila kiongozi anakuwa yupo kwenye idara yake, unaona. Kuna walimu pia wa viungo, kuna walimu ambao wanakuwa na kutengeneza kisaikolojia, unaona. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ukiniuliza Maguire naweza nikasema tayari ni kama ameshaathirika kisaikolojia kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Yaani ameonekana kwamba sasa yeye ni mchezaji ambaye ni dhaifu, amekuwa akikatishwa tamaa kwa kitu ambacho amekifanya. Hata juzi pia kwenye mechi ya Uingereza alijifunga goli.
Yeah.
Unaona, sasa baadhi ya maneno akaanza kuja kwamba Maguire basi natakiwa abadilishe nafasi.
Lakini Southgate yeye ilisimama kama anamtetea Maguire. Pengine labda nini kifanyike kumsaidia kumuondoa katika ile saikolojia ambayo inamfanya ajione kwamba yani yeye sio bora, aweze kurejea katika ile performance ambayo alikuwa nayo mwanzo.
Mimi siku zote huwa nakuwa naamini kwamba mchezaji kama ukipata mwalimu wa saikolojia nzuri ambaye anakushauri vizuri, anakuambia usikate tamaa. Unajua kuna baadhi ya wachezaji pia huwa wanakatishwa tamaa hivyo hivyo, akiwa anaona labda performance yake ni mbaya, mara nyingi unamkuta hata yeye mwenyewe anasema ah, sasa tayari mimi kama kiwango changu kimeshaisha, yani nadharaulika kuwa kwenye brand kama hii, naweza nikaenda kwenye timu ndogo na nikafanya vibaya. Ni Southgate ni kama amemuona Maguire bado ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Unajua mpaka siku zote kocha akikutetea basi ameona kuna kitu ambacho kinakusumbua binafsi. Ukiachana mpira basi kuna kitu ambacho kinakusumbua binafsi, unaona. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaona ni kumtengeneza tu kisaikolojia vizuri akae, na naamini anaweza karudi kwenye performance yake ya zamani, unaona. Cha msingi tu tusubiri.
Sawa, Alex Michael anakuambia pengine ni saikolojia inamfanya Harry Maguire kuonekana hana kiwango kizuri kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia tumeona kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Southgate naye ni kama alienda kutoa maneno ya kumpa moyo Harry Maguire. Je, unadhani kitu gani kifanyike kwa Harry Maguire ili aweze kuwa sawa? Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare Dozen Selection kule YouTube. Lakini nyuma ya kamera amesema J to the world kuhakikisha kwamba sisi hapa tunaonekana katika muonekano mzuri. Naitwa Witness Flavin, kupo na Lois Michael na hii Dozen Selection D Sports. Karibu sana, naendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection.